Asifiwe. Ila haoni chochote anachokifanya. Watu wengi tuko hivyo, wengi tuko makanisani lakini ukahaba umetuzidi. Wengi tuko makanisani lakini masengenyo yametuzidi. Wengi tuko makanisani kwa sababu ya vita tulio nayo, ndio tunatoa vizuri, hata watu wachungaji wanatuombea, lakini tuko kwenye giza. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu ya kwamba aliye na mwangaza, aliye na nuru, yeye huona kila kitu. Aliye na nuru, huyu mtu anajiondoa, hatendi mambo ya uovu. Aliye na nuru, mtu huyu anasimama wima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nuru, ili uwe nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru. Maandiko yanasema ya kwamba atakayenifuata mimi, atakayenifuata mimi na kuyaamini maneno yangu, huyu mtu atafanyika kuwa mwana, atafanyika kuwa mwana, atafanyika kuwa mwana wangu, atafanyika kuwa mtoto wangu, maana umejiunganisha na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako ukimuuliza ako wapi, ndio amemshika mtoto wa kwake, lakini ukimuuliza yuko wapi, atakwambia niko kwake. Yuko wapi? Kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, habari yako? Habari yako? Habari ya kwako?
Amina.
Uko wapi? Uko kanisani. Wapi?
Mbezi.
Mbezi Beach. Ni wapi umesimama sasa hivi?
Unapata tu nimesimama madhabahu.
Hivi ndivyo shetani hufanya kazi yake. Hivi ndivyo anasema, bali niliposimama wapi? Madhabahuni. Mahali pale niliposimama madhabahuni. Lakini anafaa awe na mtu yule ambaye atakuwa connected, amejiunganisha na baraka za Bwana, amejiunganisha na nuru. Yule mtu ambaye ako kiroho, yule ambaye ataenda kwake amwambie kwamba ndugu, mahali ulipo sio pema, mahali ulipo sio pazuri, mahali ulipo sio pazuri, ila hakuna. Tutampata wapi yule mtu ambaye atakuwa amejiunganisha na baraka za Bwana, amejiunganisha katika njia za Bwana, aende akamwambia toka mahali ulipo sio pazuri? Ni nani? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Nimpate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa yeye, ambaye Mungu ana. Tutampata wapi mtu namna hii? Tutampata wapi mtu wa jinsi hii ambaye yuko na nuru ndani yake? Anapoenda mahali kuna giza, huyu mtu anaonyesha mwangaza. Anapoenda mahali ambapo hakuna giza, huyu mtu watu wanamuogopa, maana ameshamulika mwangaza wake kwa mtu ambaye si wa Mungu. Tutampata wapi? Lakini wengi tulikataa ile nuru, tukapata nini? Giza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi sasa hivi? Wangapi sasa hivi utampata hawa wakisengenyana, wakiongea mambo ya hapa kanisani, waumini hivi? Wangapi leo hii watakuja kuambia kumbe utendi si mema, hilo naongea si jema kwa mtumishi. Lakini wengi wakipata tunaongea mambo ya hizo mambo, ni kweli. Tuliona baba ukafanya, walika huna hata kuambiwa. Sasa unajiunganisha. Tutapata wapi watu kama hawa ambaye Mungu anakaa ndani yao, watu ambao wanakataa uovu, maana wanamulikwa, wako na nuru ya Jehova. Nataka nikwambie ya kwamba tutawapata tutakapokaa katika maombi yake Mwenyezi Mungu, tutakapokaa katika kikundi kimoja la Bwana, tutakapojiunganisha na Jehova, tutawapata watu kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, toa jaketi lako tafadhali, ama ulivue. Hivi ndivyo walivyo. Utakapomtoa pale, anakuja akiwa na furaha. Unaona mtu ana furaha, ana furaha maana alikuwa na giza na sasa hivi ameona. Wengi sasa hivi tuko katika giza. Bwana Yesu alibariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuru, mtu yule ambaye yuko katika nuru, mtu huyu hutenda sawasawa na matendo ya Jehova. Aliye katika nuru, mtu huyu, Yesu akiwa nuru ya ulimwengu, Yesu akiwa nuru ya ulimwengu, Yesu hakuwa anajisumbua, Yesu hakuwa anajisumbua, maana alijua yeye ni nuru. Hata shetani alipokuja akamwambia, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, naomba ujirushe chini, maana alijua yeye ni nuru.
Imeandikwa, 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 hatutaishi, hatutaishi, hatutaishi. Ni nani huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake atakayekuwa na maelezo kama haya ambaye Yesu aliyefanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tuko kanisani lakini nuru haiko ndani yetu, iko kama hii light, anazima anakuwa on, anazimwa anawashwa, akikasirika anazima, akiwa hapa ukimnyang'anya microphone anazima, ukimpa anawaka. Toka pale. Nataka nikwambie ya kwamba aliye katika nuru ya Bwana, aliye katika nuru ya Jehova, mtu huyu hasira haimo ndani yake. Mtu huyu kukasirika kuko ndani yake. Hasemi nitaacha kanisa, hasemi nitaliacha lile kanisa, hasemi nitaliacha, maana ako na nuru ndani yake. Bwana Yesu alibariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nuru, aliye na nuru ya Jehova, aliye na nuru ndani yake, anakuta tu wagonjwa wanapona. Aliye na nuru ndani yake, hamna haja ya kuja kujitambulisha mimi ni mwimbaji, tunaona matendo ya kwako. Aliye na nuru, hakuna ya kujitambulisha. Matendo yako, jinsi unavyoongea, jinsi unavyotembea, watu wanajua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Matendo yako, matendo yako. Mwanamke Mshunami in 2 Kings chapter number 4 and verse 8. Elisha akawa anapita. Eliya akawa anapita, anapita anaenda kuhubiri mbali, na alikuwa anatembea muda mwendo mrefu. Maandiko yanasema ya kwamba Biblia inamuita mwanamke huyu mwenye cheo. In 2 Kings, Wafalme wa Pili chapter 4 and verse 8. Maandiko yanasema ya kwamba wakati huyu Elisha anatembea, anaenda kuhubiri Injili kila wakati, na huyu mwanamke chumba chake, nyumba yake ilikuwa kando na barabara. Eliya anapopita, huyu mwanamke mwenye cheo anatazama, anamuona Elisha anapita kila saa. Huyu mwanamke akaenda akaambia mumewe, huyu anakaa mtumishi wa Mungu na ni mtakatifu ndani yake, ana utakatifu ndani yake. Tunaomba kila wakati. Maandiko yanasema akamshurutisha awe anakula chakula katika nyumba yake, awe anakula chakula katika nyumba yake. Anaenda anamlazimisha, njoo tu upite, usipite, njoo hapa ukale chakula. Na alipofanya hivyo, kando na hayo aliandaa, maandiko yanasema ya kwamba akatengeza chumba cha juu pembeni, akatengeza chumba ili kwamba mtumishi wa Mungu asihangaike, akae pale awe anamhudumia. Aliye na nuru ana maono, aliye na nuru ana maono ya kanisa, aliye na nuru ana maono ya kujenga kanisa la Bwana. Wengi tuko katika giza, hatuoni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya aliye na nuru ana maono, anaona hili kanisa linafaa tufanyeje. Kabla watangaze, anakuwa ameshaona maono, hili kanisa linafaa lifanyiwe kitu fulani. Lakini wale ambao wako kwa giza lazima watangaziwe kwa miezi 3, lazima watangaziwe, hajatoa, lazima maana hana maono. Lakini naomba Bwana mchana wa leo ya kwamba wewe ambao uko kanisani humu, ya kwamba Bwana akupatie maono ya hali ya juu, utoke katika giza. Jehova akusaidie ya kwamba uone maono ya juu, ili kwamba kanisa la Bwana lisonge mbele, ili kwamba nyumba ya Bwana iweze kuendelea. Bwana akupatie nuru, nuru ya Bwana ikuangazie, nuru ya Bwana ikuangazie, ili kwamba uone mwangaza, kanisa la Bwana lisonge hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na wanadada wengine watatu kule Kenya, wakatengeneza ushirika wa Alhamisi, wakasema watakuwa wakikutana kila Alhamisi kwa mkutano wa maombi. So wakati mmoja wakaweka ushirika, wakasema wanataka waombeane mahitaji, udhaifu. Hao wanadada walikuwa viongozi makanisani, alikuwa mama kanisa, akawa karani wa kanisa mkuu, kukawa na mweka hazina wa kanisa wa kina mama. So walipopatana wakasema, tuombeane udhaifu, tuombeane udhaifu wetu sasa, maana tuko katika maombi na ushirika. Sema udhaifu wako. Wa kwanza akasema, wakawa pamoja. Mnapokuwa katika ushirika hapo mnaombea kanisa, mnaweza omba. So wakapatana watatu, kila mmoja aseme udhaifu wa kwake, wakiomba. Walipopatana watatu, Kanisa akasema, jamani, mimi nataka tuombe pamoja, mimi naomba tuombe pamoja, maana mimi nina mkono mrefu, mimi ni mwizi, mimi nina wizi ndani yangu, licha ya kwamba mimi nakuja hapa, lakini mimi nina wizi ndani yangu, mniombee. Huyu watatu akasita kusema, akaogopa, akawa mwoga wa kusema. Kamwambia jikaze tu, sema, jitie nguvu, tunakuombea dada, jitie nguvu. Akaogopa. Haya, wakamshurutisha ili aseme. Aliposema akasema, hii mimi nina udhaifu jameni, na hili naomba mniombee sasa hivi tu. Sikiliza alichosema, hii naomba mniombee sasa hivi tu liishe, maana mimi nina umbea, mimi nina uombea, hata mimi naomba ishe sasa hivi, maana haya yote mliyosema hapa, mimi naomba niondoke nayo, nitaenda nayo niambie kila mtu, kumbe huyu mama kumbe ni mwizi cha pombe. Maana sasa inabidi waache yao, waanze kuombea huyu kwanza itoke, maana ataenda kuwatangaza kanisani, msimuone yule mama ni cha pombe hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nuru ya Bwana ikuangazie. Naomba nuru ya Bwana ikuangazie, utoke katika mambo ya dunia. Oh, uangaze mataifa, watu wakutambue. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Bwana ikuangazie. Aliye na nuru ya Bwana, aliye na nuru ya Jehova, mtu huyu hajisumbui kwa lolote. Mtu huyu hajisumbui, anaombea wagonjwa wanapona, anaenda kwa giza kunaonekana mwangaza. Aliye na nuru ya Bwana, jambo lote linakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi in Psalms chapter number 27, Zaburi 27 namba mstari wa kwanza anasema, Bwana ni ngome yangu na nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na nuru yangu, mimi nitamwogopa nani? Alikuwa anawindwa na Sauli, anafika anaandika ujumbe huu, anasema Bwana ikiwa ni nuru yangu, nitamwogopa nani? Nitaenda. Nataka nikuambie mshirika wa hapa ya kwamba ukiwa na nuru ya Bwana hauogopi jambo lolote, hauogopi mabaya. Ukiwa na nuru ya Jehova, Bwana anakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nuru ya Bwana hauogopi wanasema nini. Ukiwa na nuru ya Jehova hauogopi watakachokisema, hauogopi kuimba, hauogopi kutangaza Injili. Ukiwa na nuru ya Bwana unasimama pale nje kule juu kwa tena pale, unasimama pale unatangaza Injili ya Bwana. Lakini ukiwa kwenye giza utaambia nani na watu wanakutambua? Utaambia nani Yesu yupo anaokoa, na watu wanakujua matendo ya kwako, wanajua vile unafanya, wanakuelewa vizuri. Nikwambie kwamba uliye na nuru ya Bwana hautaogopa chochote, hautaogopa mabaya, maana Bwana ni ngome yako, maana Bwana ni nuru yako, maana Bwana ni ngome yako, hautaogopa chochote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nuru ya Bwana, aliye na nuru ya Bwana anapoenda mahali kuna ugomvi, anapoingia na nuru, ugomvi unaisha, watu wanaelewana. Aliye na nuru ya Bwana anapoingia mahali kuna giza, mwangaza unaonekana, giza la ukahaba, watu wanakomboa maisha yao, watu wanakombolewa. Lakini kwa sababu matendo yetu hayaambatani na Bwana, utamwambia receive, pokea, lakini hakuna kitu watu wanapokea, maana wewe nuru haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua hapa mtumishi, mchungaji wa Mungu, ukitaka kujua hao watu vizuri, chokoza mtu mmoja hapa, mchokoze toka tu pale, umlime kofi pa, utaona huyu mtu ana nuru ndani yake au la. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nijaribu na mtu mmoja nimpige kofi, naona wote wameinama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nuru ya Bwana, aliye na nuru ya Jehova, mtu huyo anaangaza kila mahali. Na maandiko yanasema ya kwamba ukiwa na nuru hauifichi chini ya meza, unaiweka juu iangaze, unaweka juu iangaze, unaweka juu iangaze. Wewe uko hapa ni mwimbaji, angaza, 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 onyesha mwangaza wako. Uko hapa unajua kuhubiri, hubiri uangaze, maana Bwana ni tegemeo lako na Bwana ni ngome yako. Ni nani atakushtua ukiwa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama hapa, kina mama wako hapa ni viburi kweli kweli. Kuna kina mama wako hapa ni viburi kweli kweli. Hata ukimfuata chumbani hapa wako sawa, lakini mfuate chumbani usikie taarifa ambazo mzee wake anatoa, usikie taarifa ambazo mume wake anatoa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kamwambia mwenzako, wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliye na nuru ya ulimwengu, aliye na nuru ndani yake, mtu huyu namba 1 anaashiria, anafanya mambo. Namba 1, he has power, ako na nguvu. Aliye na Kristo ndani yake, aliye na Yesu ndani yake, mtu huyu ako na nguvu kupita kiasi. Mtu huyu ako na nguvu sana. Anapoguza wagonjwa, mtu huyu anawaponya wagonjwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Naomba ukamwamshe na mwenzako nyuma yako, mwambie amke pale tunaangazia nuru. Mwambie akaamuke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ukamwamshe, maana Mungu wetu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nuru ndani yake, aliye na nuru ndani yake, mtu huyu hawezi maovu. Aliye na nuru ndani yake, maana ukiwa na nuru, Jesus is the light. Yesu ni nuru. Aliye na nuru ndani yake anatangaza ukuu wa Bwana. Kanisa lililo na nuru, kanisa hili haliwezi anguka, maana nuru inaangaza kila wakati. Nuru inaangaza kila wakati, inamwangazia kila saa, inamwangazia kila saa, maana haiwezi kazimwa. Taa zao hazizimwi, maana wako na Kristo ndani yake. Nikwambie kwamba Jesus is the light. Yesu ndiyo nuru, Yesu ndiyo nuru yangu, Yesu ndiyo nuru yangu kwa maisha, Yesu ndiyo nuru yangu, na nikiwa na Yesu mambo yote yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na mke wangu huyu ambaye niko na yeye, alikuwa ako kwenye giza kila saa. Mapenzi yalikuwa bado yako moto moto. Wakati tumeoana tumemaliza miezi 4, akaanza kusorora simu yangu, akasorora simu yangu, anaiangalia saa zote nikiingia anaiangalia. Sasa katika chumba changu mimi napenda kula asali. Napenda kula asali. Tunapenda kula asali, asali tunaiweka kwenye mkate, tunaiweka kwenye yaani asali, tunaelewa mambo na asali ya? Mambo na asali. Sasa yeye hajui asali ni ya namna gani? Hajui asali nani ameinunua. Sasa kwenye simu yangu nimesave jina Hani, yule ambaye huwa ananiletea asali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye simu yangu nimesave Hani in capital letters, katika herufi kubwa Hani. So wakati siku moja nikawa sijaenda kazi, nilikuwa off, sijaenda kazi. So tukawa tuko na yeye, hatukuwa na mtoto bado, tulikuwa bado tuko wawili. So tukawa nimesha kunywa chai mida ya saa 4. Simu yangu tuliongea, nikamwambia simu ya kwako ni yangu, simu ya kwangu ni yako. Na akawa ameelewa password ya kwangu, anaweza fungua aone chochote kiko ndani. So ile siku ambayo nilikuwa sijaenda kazi, tukawa tuko pamoja. Nikawa tumekunywa chai, nikateremka chini kuongea na majirani. Nikaiacha simu hapa, yeye akiwa pale. Na siku hiyo jana yake nikawa niko katika nyumba ya mshirika, na kuna mtoto pale alikuwa anapenda simu yangu zaidi, so anaelewa mpaka password. So nikabadilisha, maana simu haiko imecheki, haiko na charge, ilikuwa 2%. So nikabadilisha password ile ambayo mke wangu hajui. Now wakati nimeacha simu hapo, nakumbuka nimeshabadilisha password bila kujua, sikumwambia. Hadi akapiga simu, akapiga missed call 12, 12, missed call 1 2 3 hadi 12. Alipoona sichukui, mke wangu akajaribu kufungua jinsi vile anaelewa, haikuwezekana. Hadi alipoona sichukui simu, akasema, akaandika ujumbe, na hizi simu jamani, hizi simu hizi simu kubwa, hata mtu akituma ujumbe kama huoni password inajiandika pale juu, inajiandika pale juu kwenye screen. Sasa akatuma ujumbe akasema, nimekupigia simu sana hujapokea. Kile ambacho tu nilikuwa nataka kusema ni kwamba ule utamu utakaoupata juma lijalo itakuwa utamu mzuri kuliko ule ulipata last. Kama ni wewe, kama ni wewe. Yaani akasema ule utamu ambao utakaoupata Jumatano utakuwa mzuri kuliko ule ulikupatia wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Missed call, akafuta, akachukua namba ya Hani akajisevia, akafuta namba zote na akafuta zile namba na hizo message, akawa mtulivu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mtulivu kabisa, akawa mtulivu. Na Hani ama yule mwenye ataniletea asali, ilikuwa niletee anipe utamu siku ya Jumatano, wiki ambalo linakuja. Mke wangu alinyamaza hadi Jumatano, hadi Jumatano hakuniongelesha, alinyamaza tangu hiyo wakati amepata ujumbe hadi siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano sikutoka, ilikuwa niende kazi siku ya Jumatano. Aliamka saa 11 asubuhi, akafunga mlango, akaficha funguo. Nilishinda kwenye nyumba kuanzia asubuhi mpaka mida ya jioni. Kazini ananiuliza, mbona huji kazi au umeenda huduma? Nikamwambia nimeenda huduma. Huduma upi? Na mimi niko kwa nyumba, chumba kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati nimeshinda kwenye chumba, saa zote anaangalia simu yangu, kwani leo upigii? Leo upigii? Maana anaelewa mimi sina ufahamu. Anaelewa leo ni siku ya Jumatano, nitaenda kupewa utamu mahali na mtu. Anaelewa mawazo yake yanamuonesha kwamba huyu nikimwachilia hapa ataondoka aende mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulishinda kwenye nyumba mpaka usiku. Tulishinda kwenye nyumba mpaka usiku. Sasa usiku ulipowadia, akaanza kuniambia, mume wangu, kuna kitu nakunyima? No, maana mimi sielewi. Kuna mambo Bwana, tulipooana ulisema kwa raha na taabu tutakuwa, ama kwa raha na dhiki tutakuwa pamoja. Nikamwambia si tuko sawa, kwani kuna jambo? Akasema nimeota Mungu wangu halalaki. Nimefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi Mungu wangu, maombi ya mwanamke, mpaka akaanza kuniambia maombi ya mwanamke, na nionyesha kidole hivi, maombi ya mwanamke, Mungu amejibu maombi yangu. Mimi nikamwambia ehe, maombi yapi hayo? Mungu ameshajibu, Mungu mwema. Na mimi namsupport Mungu mwema. Mungu mwema. Nikamwambia tunaenda kujenga wapi? Ni biashara vipi Mungu amekuonesha ni Mungu amejibu maombi yapi? Kaniambia nimeomba katika maombi, wakati usinione hivi na shida hapa. Mimi nina maombi, Mungu wangu sikia. Maana ana hasira kweli kweli, maana ako na ushahidi. Mimi sijui. Kaniambia nimeota katika kuna mtu anaitwa Hani. Kuna mtu anaitwa Hani yule ambaye anaharibu ndoa yangu. Oh, nikawa nimesahau kama kuna mtu nimesave Hani. Kuna mtu anaitwa Hani anataka kuniharibia ndoa. Nikamwambia Hani. Nikamwambia fungua simu yako. Ameguess password akapata. Ananiambia weka password, hii unaficha. Enda kwenye majina. Akaenda nikapata Hani. Neno Hani nimemsave in capital letters. Alipoyapata akasema tupige. Tukapiga namba. Hani alikuwa mwanamume. Hani alikuwa mwanamume, akapiga, nikapiga, nikaweka loudspeaker. Akasema, "Oh, customer, nilikupigia sana ili nikuletee, haukupokea simu. Hivi sasa siko karibu, mimi niko Mombasa." Na mimi narudi chini. Na vile chini nasema, kumbe Mungu wangu kwani maombi yanaenda vice versa. Mungu wangu amenijibu tofauti. Anaambia no. Kwa hivyo nikaona kuna watu wako na nuru, kuna watu wanaangaza mambo tofauti. Nataka nikwambie kwamba pasipo kuelewa ufahamu, pasipo kuelewa neno la Bwana, pasipo kuelewa nuru ya Bwana, utajipata umefanya mambo yasiyofaa. Mtu aliye na nuru hapendi kupigana. Mtu aliye na nuru saa zote, mtu huyu anakaa ametulia. Aliye na nuru lazima ukimweleza kitu kuhusu mtumishi Bige, lazima anasikiliza yametokea wapi. Ukimweleza mambo kuhusu mtu fulani, huyu mtu anasikiliza yametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu wa kuondoka na maneno. Hapa kanisani tuko sawa. Hapa kanisani naomba Mungu awajalie hivyo hivyo mlivyo watulivu, hivyo hivyo mlivyo na nuru iendelee kung'aa. Hivyo mlivyo na nuru, nuru hii iangalie kabisa, ili kwamba watu wawe wanatambua kanisa la hapa Mbezi, Mungu anaangaza ndani yake, na itakuja watu wengi kwa sababu ya kuangaza nuru yenu inang'aa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alibariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Hili ndilo swali. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Watu wanapokutazama wanakuona vipi? Wanapokuangalia wanakuona vipi kazini, unapofanya kazi? Watu wanapokutazama wanakuona katika njia ipi? Wanakuchagulia. Kuna watu hata kwenye nyumba zao wanapokaa, watoto.
Akienda mlimani akifunga, jambo linafanyika, maana hakuna nuru. Wengi tuko hapa tu ni kama vile tulifanya na ule mwenzangu, tuko hapa lakini tuko kwenye giza, hauoni popote, hauoni chochote. Lakini kama ukimuuliza huyu mtu anasema sikatoa sadaka, si kama kila kitu nafanya, walisema tuoshe kanisa nikaosha, lakini ndani yake akitoka hapa mpate uone maneno anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mko sawa, umevaa vizuri. Hapa mko sawa, umevaa vizuri. Wapo wengine kule Kenya, akija hapa wanawake, akija hapa amevaa nguo fupi, amekaa mbele ya madhabahu. Bwana asifiwe, mchungaji akisema anainua mkono. Sasa unapata kumbe ako hana nuru, ako na giza, giza yako kanisani, hayuko kwenye nuru, anaangamiza watumishi wa Bwana. Sasa unashindwa, mtumishi mbona ameshika maombi, mbona ametulia tu anasema asifiwe asifiwe. Kumbe kuna watu ambao bado wako kwenye giza, wanaonyesha mtumishi mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, mtu ambaye ako na nuru anaangaza, anaangaza, sio mtu wa kuharibu, anaangaza kila mahali kanisani, kila mahali. Mtu huyu anaangaza bila kuangusha utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya wapo wanaoangusha watumishi, wapo wanaoangusha watumishi wa Bwana. Tukaenda mahali na Titus yule ambaye tulikuwa na yeye hapa, tukawa tumeenda huduma mahali, mkutano wa siku wa wiki moja, tukawa tumeenda mahali tukagawana kikundi, wewe nenda pale, mimi nenda pale, tukawa tunafanya nyumba kwa nyumba, maombezi ya nyumba kwa nyumba. Nikampata mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni mwombezi kanisani, akaniambia, mtumishi, kuja tu kwangu uniombee wewe. So nikaenda, nilipoenda nikapata yuko kwenye chumba kimoja ambacho kimewekwa pazia kama hivi, lakini chumba kimoja, bedroom iko kule, chumba cha kulala kiko kule, na huku chumba cha kukaa cha sebuleni. So akaniambia nilipoingia, akaniuliza, utapokea kinywaji kipi? Wakati tumeingia akaniambia ingia na viatu vya so usitoe viatu. Nikamwambia nitatoa maana watu watajuaje niko kwa hii nyumba? Maana huyu mwanadada alikuwa aishi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia katika kile chumba, anajua vizuri nitaketi hapa na soda ameiwekea nyuma, akaniambia ingia tu, ingia tu, usiwe na shaka. Mavazi yale ambayo alikuwa amevaa, mavazi mafupi huku kote kwaonekana. Akaniambia utakunywa kinywaji kipi? Nikamwambia nitapokea soda, nitachukua Fanta baridi. Ameiweka tayari. Sasa wakati niko pale, mtumishi wa Mungu anakuja kwangu, ananiambia hebu songa kidogo, songa kidogo, nichukue kama ananiwekea hivi, nichukue pale. Wewe utaomba ama utaomba? Uko pale, nikwambia hata nichukue soda, mtumishi. Utafanya nini? Wewe ukiwa ni mtumishi wa Bwana. Wako watu ambao wako kwenye giza ambao wanaharibu watumishi wa Bwana. Unashangaa huyu mtumishi alikuwa mzuri, unasikia amezaa na mtu fulani, kumbe sio mtumishi, sio pasta, sio mchungaji, bali ni mshirika ambaye anaangusha mtumishi wa Bwana. Nakatana hayo madhabahu ya kuangusha watumishi wa Bwana katika kanisa hili. Nakatana hayo madhabahu katika jina la Yesu, ya kwamba watu wa Mungu watasimama na waeneze injili ya Bwana katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wako si ndio? Tanzania tumebarikiwa. Tanzania tumebarikiwa, hawatuma na watu kama wao. Lakini Kenya na kule kwingine wapo wengi, lakini Bwana atusaidie tutembee katika nuru ya Bwana. Mtu aliye na nuru ya Bwana, mtu huyo anakaa katika maombi kila saa. Aliye na nuru ya Bwana, mtu huyo anakaa katika maombi kumngojea Bwana atasema nini kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nuru anangojea uwepo wa Bwana. Aliye na nuru anangojea kutoka kwa Bwana. Mtu huyo hangaiki na mambo ya dunia, maana ako na nguvu saa zote, ako na nguvu majira yote, ako na nguvu, maana msaidizi wake yuko mbinguni ambaye ni Yesu, anamtetea saa zote. Hauanguki. Aliye na nuru kwa masengenyo hayumo ndani. Aliye na nuru katika mambo mengi ya dunia hayumo ndani. Maandiko yanasema ya kwamba wamekataa nuru imekuja, lakini wamekataa ile nuru, wamefuata mambo ya giza. Wengi wako katika giza, wengi hapa, lakini si hapa. Wengi wako kwenye giza. Ila nataka nikutangazie ya kwamba utakapotoka kwenye ile giza, Bwana ataunganisha na wewe. Wengi tumefunikwa hatuoni, wengi tumefunikwa, tumebanwa hatuoni. Nikwambie kwamba utakapofunguka utaona wema wa Bwana, utaona nguvu za Bwana, utaona Bwana akisimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Uangaze, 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 uangaze. Ni maombi yangu uwe na nuru, nuru ikuangazie mahali popote unaenda. Watu wanatambua huyu ni mtumishi wa Bwana, watu wanatambua, sio kujitambulisha. Wako watu wengi wakija hapa wanasema mimi ni mwimbaji, niliimba wapi, nikaimba huko. Wacha matendo yako yaoneshe wewe una nuru ndani yako. Wacha kile unafanya, watu waoneshe ya kwamba ama watu wakuone nuru ndani yako kuliko kujiambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa mahali juzi tu, kuna mtu namjua, nikaona mtumishi wake anamsifu ya kwamba huyu ni kijana mzuri, nimemuona, tumempata tu kwa miezi 3 iliyopita, ni mtu mzuri. Na mimi nikajiambia kweli, ungepata hata mke wako umuulize huyu ni wa aina gani. Nikwambie, watu wanaweza kukusifu, lakini wewe je, unaangaza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nuru ya dunia, nuru ya dunia, aliye na nuru mtu huyo anaangaza saa zote, aliye na nuru, maana Yesu yuko katikati yetu, maana Jesus is alive. Yesu ndiyo nuru yetu. Aliye na nuru ya Jehova atakuta wagonjwa wanapona, ataomba maombi, watu watapata kazi, maana nuru yake inaangaza kila mahali. Wengi tumezimwa, wengi tumefanya nini? Tumezimwa. Lakini naomba mchana wa leo ya kwamba nuru ya Bwana ikuangazie mahali popote ulipo. Nuru ya Bwana ikuangazie chochote unafanya. Nuru ya Bwana ikuangazie kila mambo ifaulu kwa ndoa yako. Bwana akuangazie, nuru ya Bwana ikuangazie, utende mambo makubwa na utaona wema wa Bwana ukiandamana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, uko na nuru ya Bwana? Maanisha mtazame, uko na nuru ya Bwana ndani yako? Wakikutazama watu, wakikutazama wanaona nini? Watoto wakikutazama wanaona nini? Mtumishi wako akikutazama anaona nini ndani yako? Mzee wako, mke wako, mume wako, watoto wako, familia yako ikikutazama wanaona nini? Unapoenda nyumbani kwenu, unapoenda katika jamii, watu wanaona nini tokea kwako? Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya Bwana, uangaze kwa nuru ya Bwana, uangaze, Bwana akusaidie ili kwamba uwepo wa Bwana ukuonekanie na chochote ambacho unafanya kitakuwa cha heri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetafuta, umepanga mambo hayaendi sawa, ni kwa sababu unaona kana kwamba Mungu amekuacha. La hasha, bado ungali gizani. Usiku wa mchana wa leo, nataka tunaposimama kumwambia Bwana ya kwamba Jehova utusaidie, ya kwamba nimepotea kwa kutojua. Ndio nimekuja kanisani natoa vitu, lakini kumbe nimepotea. Matendo yangu, mienendo yangu haiendani pamoja na vile unahitaji. Jehova atakusamehe sasa hivi na atakuangazia. Wema wake utakufuata milele, wema wake utakufuata milele, kwa sababu umejikana. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo naomba usimame. Mchana wa leo naomba usimame, ujihoji katika moyo wako, ujihoji katika moyo wako, ujihoji katika moyo wako. Naomba tusimame, ujihoji katika moyo wako, maana aliye na nuru, aliye na nuru ya Bwana, aliye na nuru ya Jehova, aliye na nuru ya Bwana, Bwana anamwangazia. Aliye na nuru ya Bwana, ugomvi hauko ndani yake. Aliye na nuru ya Bwana, kilio kimo nyuma yake, maana anaangaziwa kila saa zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unajielewa, unajitambua vyema, unatambua Ukristo wako, unajielewa vyema, unajielewa vyema, unajitambua ya kwamba uko na nuru ama huna, una nuru ama huna. Bwana leo hii anataka uwe mfuasi wake, anataka uwe mtumishi wake. Aliye na nuru anafanya mambo makubwa. Ni mara ngapi umeomba haujajibiwa? Ni mara ngapi umeomba unaona kana kwamba hapa hapana maombi ya kutosha? Nikaona mwingine anasema kule hakuna maombi. Hakuna maombi maana wewe mwenyewe sio maombezi. Nikwambia kwamba utakapokuwa na nuru ya Bwana, Bwana atakuangazia majira yote. Inua tu mikono zako juu. Inua tu Bwana mikono zako juu. Mchana wa leo ujihoji mbele za Bwana, ujihoji mbele za Jehova, ujihoji mbele za Bwana, maana Mungu wetu ni mwema. Baba anahitaji mtu ambaye ana nuru ndani yake, anahitaji mtu ambaye ana nuru ndani yake, anahitaji mtu ambaye ana nuru ndani yake, anahitaji nuru ndani yako. Hapa tutampata wapi mtu kama huyu ambaye nuru ya Bwana inaangaza kwa maisha yake? Ambia Bwana mchana wa leo ya kwamba Bwana akuangazie. Umeng'ang'ana vya kutosha, ni kwa sababu hauna nuru ndani yako. Baba akuangazie mchana wa leo.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo, the mighty name of the Lord. Ombi langu Bwana wangu, peke yako sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke